Njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wako wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine
Hujasema kama ushawahi kufeliki kulipa ada. Maana
kuhusu kufeli kulipa ada, sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam.
Na kwa sababu gani zilikuwa unapelekwa kaa guest? Ulikuwa unasema kodi?
Tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao tano nini, unaweza kuunga 2,000 2,000 ukapata 10,000 ukalipa chumba. Maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivyo.
Mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza.
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto. Kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea. Very nice.
Sawa. Basi sawa.
Yeah. Kama kuna mtu mwingine ana swali? Yes.
Nitaka kujua kuhusiana na Hashim Thabiti, bado anaendelea kuwepo Pazi ama alikuja kwa muda mfupi?
Yeah, nadhani Hashim Thabiti aliingia mkataba na Pazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anapaswa kushiriki kwenye kila jambo la Pazi. Umeona bana? Hicho ni vitu ambavyo ni mambo ya content sasa, ni mambo ya mikataba ya ndani.
Tueleze kidogo ikoje, kwa sababu tunafahamu Hashim Thabiti ni mara nyingi anakuwa nje ya
Ndio maana nakwambia kwamba atashiriki kwenye kila jambo la Pazi. Hakuna haja ya kuelezea sana. Yeye ni mchezaji wa Pazi na hayo ni makubaliano kati yake yeye na Pazi. Kwa hiyo kama hatoshiriki Rwanda, basi kuna mashindano mengine yanayokuja atashiriki, kwa sababu ni mchezaji wa Pazi na anaipenda Pazi, anaipenda kuitangaza Tanzania. Hashim Thabiti.
Asante.
Asante sana.
Levo, kuna swali hapa. Ilikuwa rahisi kwa Mama Ruby kumsamehe Asma?
Mimi mambo ya Asma kwa kweli tumeshamalizana nayo. Hayo hatuwezi kuzungumza. Mambo ya Asma hayo tushaachana nayo. Kwanza ni mtu ambaye anaendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu kwa ajili ya kuokoa familia yangu.
Unasafiri Baba Levo?
Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona na timu inasafiri na mwacha Baba Levo? Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale.
Sawa sawa.
Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mlija.
Baba Levo, mimi moja tu la kumalizia jamani.
Basi sawa. Tumalize.
Umesema Mzenji ni bosi wako wa pili baada ya Diamond. Kwa nini Mzenji asiwe bosi wako namba moja?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz alianza na kwa namna moja au nyingine juzi serikali ilitangaza namna ambavyo watu wanatakiwa wachangie timu zetu za taifa kusupport michezo Tanzania, na makampuni mbalimbali pamoja na wizara zilichangia. Timu yetu ya taifa jana imetolewa kwenye mashindano, lakini wamepambana vijana na tuna mashindano mengine tofauti na timu hii ya taifa ya wanaume. Tuna mashindano mengine yanakuja ya timu ya taifa ya wanawake, timu ya taifa ya walemavu. Yote hawa wote wanatangaza nchi yetu, na ndio maana sisi Pazi pia lolote ambalo tunalifanya ambalo tunaamini tena kuitangaza nchi yetu, tunashirikisha serikali kwa pamoja ili wajue kwamba Pazi shughuli tunaifanya. Siku zote tumekuwa tunakaa na rais wa Pazi haongei chochote. Au sio bwana? Leo naomba Mr. Mzenji uongee lolote na waandishi wa habari, kwa sababu umekuwa unajituma sana kuhakikisha timu ya Pazi inapiga hatua. Vinginevyo ungekuwa umetoa mguu, sidhani kama Pazi ingekuwa inasogea kwa kweli. Umeona bana? So naomba leo hata useme hata hai ndugu yangu. Usiwe kauzu sana bosi wangu. Baba huyo ameniajiri bana huyo. Namheshimu sana ndugu yangu, huyu ni bosi wangu. Akitoka Diamond ni yeye.
Habari za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu.
Sai.
Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo amefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine.
Sasa.
Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kumpa 3.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kulingana kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri. Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Na nadhani natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Rais wa Pazi. Bwana, kwa mara ya kwanza ameunguruma. Kumbe nisingempa kuunguruma hapa, Levo angepata kwa kamserereko. Bwana, kwanza nashukuru sana Rais wa Pazi kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndo nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13, na Rais wa Pazi kazungumza video hii nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama Pazi watamsomesha, watampa nafasi, na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzenji, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platnumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi. Ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine ana remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua.
So Mzenji, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riziki unazozipata. Sasa katibu, sema una chochote cha kuongezea kidogo?
Ndio. Yeah, kidogo.
Naomba katibu aongezee kidogo, turuhusu pia maswali mawili matatu kutoka kwenu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Sikilizeni maisha jinsi yalivyo. Ukiona rais wa Pazi anakualika njoo airport, nadhani mnajua nyuma yake kuna nini. We lala nyumbani na kamera uone. Unalala saa 2. Njoo airport na mamaiki. Kwa ufupi kidogo kiongozi.
Sawa, haina shida. Nilitaka tu kuongezea kitu kimoja. Sisi kama uongozi wa Pazi tunatoa shukrani kwa Musa kupitia kampuni yake pia TSP kwa kutu... Okay, tunatoa shukrani kwa Musa na kampuni yake TSP kwa jinsi walivyotufanikisha msimu wetu wa 23. Pia natoa shukrani kwa washabiki na members wote wa Pazi, wazee wetu wa chama ambao ni kama vile wanatu guide pia katika kufanya mambo yote tunayofanya hivi. Kuna members ambao, kwa sababu Pazi ni timu ya zamani sana, kwa hiyo ina wanachama wake wa enzi hizo pia ambao bado wanatusupport na kutupa kila wanacho maarifa jinsi ya kupeleka ili jahazi liweze kufanikiwa zaidi katika michezo.
Sawa sawa.
So 2024 tunaahidi atakuwa mazuri zaidi. Asante.
Asante. Ilikuwa ni shukrani kwa wazee, shukrani kwa wazee wa Pazi pamoja na members wa Pazi. Ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So mwanzani umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamaa, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana. Yeah, okay. Yes.
Yes, nafikiri
Saa 12 tukutane airport jamani. Wanachama ngoma inyanyuke. Kuna muda wanachama wanasema hapana, hichi huku mnapoenda sipo, twende hivi. Haya, kama kuna mtu yoyote ana swali lolote aulize hapa mapema ili tuweze kutawanyika, mwende mkajiandae kwa ajili ya saa 2 usiku tukutane tena airport, mwende mkaone au mangamia ambao wanaondoka, maana ni warefu wanafika kule. Kuna mtu yoyote ana swali? Wapo?
Bwana, mimi naitwa Ruth Salum kutoka Bugande TV. Nilikuwa nina swali hapo kwa rais wa Pazi Basketball kwamba jana timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa soka imetolewa kwenye michuano ya AFCON, lakini inarudi na alama 2 ikiwa ni mafanikio ya kwanza tangu tumeanza kufuzu AFCON.
Ndio.
Labda hiyo inakuwa ni deni kwa kiasi gani kwao kama timu ya basketball kwa kuangalia michezo mingine ikiwemo football ya wanaume, lakini pia football za wanawake, lakini pia hata michezo mingine.
Yes. Nadhani
Nita respond kwenye swali kama katibu.
okay. Yeah.
Samahani, inabidi nisogee kwenye mic.
Sogea kwenye mic hapo. Ndugu yangu utaniua.
Haya, pole.
Ehe.
Sasa
Na nikipisha nyumbani
haya.
utaniua.
Okay, swali lako ni zuri kuwa timu yetu ya soka imeweza kupata mafanikio mpaka pale ilipoishia. Upande wetu wa basketball, kama utakumbuka, tulisema katika press yetu iliyopita kuwa ndio mara ya kwanza timu kutoka Tanzania imequalify kucheza Basketball African League. Kwa sasa hivi Afrika ndio mashindano makubwa, ukiacha zamani kwa kuna mashindano kama Zone 5 na yote hayo, lakini kiklabu BAL ndio kila mtu ambaye ana focus na mashindano ya Afrika. So sisi ndio timu ya kwanza kutoka ukanda wetu wa Tanzania kuweza kwenda kuwakilisha, na pia East Africa kuna timu kutoka sisi na pia wengine kutoka Uganda na Burundi sasa hivi wameenda. Kwa hiyo malengo yetu ya 2024 kuendelea zaidi ni kuvuka ile hatua ambayo tumeishia mwaka jana. Yeah.
Sawa.
sawa.
Nadhani imeeleweka hiyo.
Baba Levo, mimi nina swali hapo hapo. Wewe ulisafiri na timu kama msemaji kwa ilivyoenda South Africa kwenye ligi ambayo ilikuwa ikicheza.
Yeah. Ndio.
Uliona kuanzia maandalizi na vitu vyote.
Ndio.
Kwa vile ulivyoona na experience yako ukiwa kama msemaji, unaweza kuielezea nini Pazi haswa kwa wananchi ambao sasa hivi wanaiona inaenda kucheza pale Rwanda? Hilo moja, lakini pili, umefanyiwa msaada hapa.
Yeah.
Tumesikia kwamba timu ya Pazi kupitia kwa